Mdhamini mkuu wa klabu ya Simba Bwana Mohamed Dewji leo hii ametangaza kuchangia kiasi cha bilioni 2 katika programu ya kujenga uwanja wao kama klabu. Mohamed Dewji ametumia mitandao yake ya kijamii Instagram pamoja na Twitter katika kutangaza ishu hiyo, ambapo kupitia Instagram yake ameandika, nimepokea maoni mengi ya wanasimba wenzangu wakishauri tujenge uwanja wetu na wako tayari kuchangia ili kufanikisha ujenzi huo. Naomba kuweka wazi kwamba nimepokea maoni hayo kwa mikono miwili. Naomba bodi ya Simba kukaa na kuja na utaratibu wa haraka ili jambo hili lianze utekelezaji. Kwa kuanza na ahidi kuchangia T shillings kwa maana ya Tanzanian shillings bilioni 2, na nawaomba wanasimba tuchangie sote. Hii inakuwa kama ni hatua nzuri sana katika maendeleo ya mpira wetu wa miguu nchini Tanzania, kwa sababu tunafahamu kwenye klabu zetu za Tanzania ni Azam pekee ndio ambao wanamiliki uwanja wao, lakini hizi klabu zingine zote wamekuwa wakitumia viwanja ambavyo si vya kwao. Simba wenyewe pamoja na Yanga wamekuwa wakitumia dimba la Benjamin Mkapa hapo jijini Dar es Salaam kama uwanja wao wa nyumbani, lakini tunafahamu si wa kwao, bali ule uwanja ni wa serikali. Na kama wenyewe ambavyo wanasema ya kuwa maendeleo ya mpira wa miguu siku zote ni lazima kuwepo na accessories ambazo zitawezesha mpira kuchezeka kwa urahisi zaidi, na moja kati ya kitu ambacho kinaweza kufanya mpira wetu ukafika mbali ni kumiliki kwa uwanja ama kujengwa kwa viwanja vingi sana nchini Tanzania, kitu ambacho kitawezesha kuibuka kwa vipaji vingi sana nchini Tanzania vya mpira wa miguu. Kwa hiyo hii inakuwa ni hatua nzuri sana, lakini kuna baadhi ya watu wanasema ya kuwa Mohamed Dewji amesema hichi kutokana na adha ambayo ilimkuta CEO wa klabu ya Simba, tunamzungumzia mwanamama Barbara Gonzalez, baada ya kuzuiliwa kuingia katika dimba la Mkapa siku ya Jumamosi ya tarehe 11, ambapo kulikuwa na mechi ya watani wa jadi Simba wakiwakaribisha Yanga, na Barbara Gonzalez alizuiliwa yeye pamoja na familia yake kuingia katika uwanja huo kwa kigezo cha kuwa haruhusiwi kuingia na watoto katika upande wa jukwaa la VVIP, huku watu wengi sana wakisema ya kuwa ni hujuma tu ambazo wanafanyiwa klabu ya Simba pamoja na CEO wa klabu hiyo. Kwa hiyo kitendo cha kumzuia ni kutokana na kwamba Barbara Gonzalez siku za hivi karibuni amekuwa akiwapinga sana TFF juu ya mkataba mpya ambao wameingia na kampuni ya GSM katika udhamini wa ligi kuu. Kwa hiyo watu wakasema kutokana na kwamba Barbara anavyofanya hii kitu ya kugoma, kwa ndo maana na wao TFF wakaona wamzuie kuingia uwanjani siku hiyo. Lakini kuna watu wakasema ya kuwa pia Barbara alikosea, lakini kuna baadhi ya watu ambao walisimama kwa upande wa Barbara na kusema ya kuwa hakukosea kwa lolote lile. Lakini mwisho wa picha ndo bwana Mohamed Dewji akaona hapa kunayo haja sasa sisi kama klabu tukiwa na uwanja wetu ambapo tutakuwa tunafanya vitu vyetu kwa kujiamulia wenyewe, na ndo maana leo hii Mohamed Dewji ametangaza kuchangia bilioni 2 na wanasimba wamepewa fursa ya kuchangia. Kwa hiyo hii sasa ni fursa nzuri sana kwa wanasimba na pamoja na watu wengine ambao wanapenda mpira wa miguu kuchangia, ili mradi klabu ya Simba iweze kuwa na uwanja wake na kuwezesha mpira kuchezeka kwa uzuri kabisa na kuondoa maneno. Msasa Sports tutazidi kukuletea hii kitu kwa undani kabisa, kwa sababu ndo kwanza hot hot, na sisi tukasema ngoja tukuletee ikiwa hivi hivi ya moto. Tunataka tuone mbinu gani ambayo itakayotumika katika kuchangia hizo pesa, lakini pia wanasimba wenyewe watapokeaje katika hiyo, ingawa paka sasa hivi kwa muda ambao sisi tumeifuatilia ni kwamba wanasimba wengi sana tayari wameshapokea kwa uzuri kabisa juu ya jambo hilo na wameonyesha wako tayari. Kwa hiyo tunangojea tu kuona utayari wao katika kutoa michango utakuwaje. Msasa Sports tutakuletea ile jambo kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter nipate kupitia Lucky Nature Boy. Ma producer anaitwa Nasi Tanzania Instagram. Hakikisha una subscribe wa YouTube channel ambayo inaenda kwa jina la Msasa Online, lakini pia tuko Facebook na Instagram ambao kote tunapatikana kupitia Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.